Mtazamaji wa YouTube channel, nimekutana na mpiga kinanda mwingine hapa Dar es Salaam. Sijamfahamu jina lakini atajitambulisha yeye ni nani. Hapa saizi anafanya tu walau anapiga wimbo anaojua yeye, mi na wewe inawezekana tuujui. Pia atakuja atasema yeye ni nani, na baada ya kujitambulisha yeye ni nani, basi tutakisha mtambua ataweza kutupigia wimbo mmoja na kutuelekeza namna ambavyo tunaweza kujifunza kinanda walau kwa uchache sana. Ndugu mpiga kinanda, samahani, naomba watazamaji wa YouTube channel wakutambue wewe ni nani.
Wapendwa katika jina la Bwana, kwa majina naitwa Goodluck Oscar Mengo. Nipo hapa Rita, ni kama mcheza kinanda wa hapa nasaidia.
Rita iko wapi hiyo? Parokia gani?
Ipo Goba, Goba ndio.
Goba. Mhm.
Nipo hapa kwa kusaidia, lakini obviously mimi nipo kwa ya Bikira Maria Mama Huruma ambayo ipo Mbezi Beach.
Okay. Mhm.
Mbezi Beach, ila nipo hapo Mbezi Beach.
Mhm.
Kwa hiyo nipo hapa kwa muda kidogo kwa kusaidia.
Mhm.
Nashukuru.
Safi sana.
Ndio.
Na leo imekuwaje huko hapa kwenye kinanda?
Ya leo tulikuwa tuna ibada ya misa ya ubatizo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ndio niliitwa hapa, kwa hiyo nikaja kushiriki pamoja nao.
Mhm. Mhm.
Ndio.
Yeah. Ya, kwa sababu tu muda hauruhusu wa kuweza kupiga kinanda kwa sababu ya mambo mengine yanayoendelea.
Ndio.
Unaweza ukawaeleza nini watazamaji ambao wanapenda kujifunza kinanda, kupiga kinanda, kucheza kinanda?
Obviously wengi wanatamani kupiga kinanda, lakini wachache ndio wanafikia hicho kitu.
Mhm.
Kwa hiyo shida ni kwamba ni passion, lazima uwe na passion, lazima uwe na uthubutu, lazima uwe na matamanio zaidi.
Sababu ni nini? Mhm. Mhm.
Yaani lazima uwe pia na role model wako unavutiwa nayo, sio kila mtu unayemuona umevutiwa tu. Kwa hiyo kila mtu, kwa mfano mimi na role model wangu hapa
Role model wako nani?
wapo wengi,
Role model wako ni nani tumfahamu na sisi tumfuate?
lakini role model wangu
Mhm. Ambaye akipiga kinanda unasema naam, nataka niwe kama yeye.
bwana mmoja hivi Mhaya,
Anaitwa nani?
bwana mmoja Mhaya anaitwa Mkebezi,
Mshobozi au? Anaitwa Mkebezi, sio Mshobozi, Mkebezi.
Mkebezi. Pia na Mshobozi upo, lakini mara nyingi Mkebezi.
Wewe unapenda Mkebezi.
Ya, mara nyingi napenda nyimbo zile za sebene wanazozikunguta na kuwa nzuri sana.
Mm. Mhm. Sebene ni nyimbo zinazochangamsha.
Ndio, kuna mpiga kinanda mwingine pia role model wangu anaitwa Santino.
Mm.
Ya, yeye ni mpiga kinanda mzuri, anapiga maklasiko vizuri.
Mhm.
Ya, kuna mwingine anaitwa Angelo, najua wengi wanamfahamu.
Mhm. Mhm.
Ya, Angelo.
Okay.
Ya, ndio.
Okay. Safi sana. Kwa nini wewe ulijifunza kinanda?
Yeah, obviously familia yangu ni watu wa kanisa. Babangu naye ni mcheza kinanda, mamangu ni mwimbaji.
Aha. Mhm.
Kipindi hicho nilipokuwa mdogo nilikuwa napiga ngoma.
Mhm.
Kwa hiyo vikaja nikajikuta na mimi nikaenda shule ya Minor Seminary St.
Mhm.
Amadeus.
Mhm.
Kuona huko nikakuta piga kinanda. Nilitoka huko nyumbani nikiwa na idea.
Mhm.
Kule nikakutana na brother ambaye alikuwa kule, alikuwa mcheza kinanda anaitwa Brother Dominic.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naye akatupa skills kidogo na wengine wengine wengi mpaka ikafikia hapo.
Mhm.
Lakini kitu kilikuwa nakipenda sana tokea zamani.
Unafikiri faida ya kujua kinanda ni ipi?
Faida zipo nyingi, niseme tu chache.
Mm. Mm.
Faida ya kwanza, unapojua kinanda, kuna mtu anajua kwa target fulani, lakini kwa mimi nilivyojua kinanda, nimejua sana imani yangu.
Mm. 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 Mhm.
Nimejua kutumika katika imani yangu ya kusali vizuri na kutumia kipaji changu katika imani yangu na kumjua Mungu zaidi.
Kinakufundisha kusali vizuri. Safi kabisa. Safi kabisa.
Ndio. Na pia ni burudani kwangu, ya, kwa watu wengine ni kama kinafariji, muda mwingine kinafurahisha.
Mhm. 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 Kwa hiyo ukiwa na mawazo yanakuvuruga, ukipiga kinanda yale mawazo yanafutika.
Yeah, obviously muziki wowote mzuri mzuri, ukiwa na mawazo ukuta labda mtu ana mawazo kapiga kitu fulani akakipenda, unakuta kina raise emotion, yani mawazo yanaisha.
Ehe. Ehe. Yeah. Okay, kwa hiyo mziki mtakatifu ni mziki unaobariki na unaoleta nguvu kwa maisha ya binadamu, sio?
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Ehe, okay, safi sana.
Ndio.
Na wakati mwingine kinanda pia nafikiri kinaongeza idadi ya marafiki.
Kabisa.
Ukijifahamu kupiga kinanda unakuwa na marafiki wengi.
Ndio.
Yeah, wewe umewahi kufundisha wanafunzi kupiga kinanda au mziki?
Yeah, nilipotoka shuleni nimewaacha wengi wanajua.
Mhm. Safi sana.
Bado Wakubwa, wadogo, ya. Kwa hiyo wengi ambao No, shuleni hatuwezi tukafundisha kwa ada.
Uliofundisha bure bila kutoa ada? Ni kuwasaidia tu wenzako na wao kukuza vipaji vyao.
Obviously, ya ni kusaidia wenzangu, ndio, na kuendeleza shule iendelee.
Safi kabisa.
Ndio.
Hongera sana. Sema tu muda uturuhusu ungeweza kupiga kinanda tena kwa sababu kuna mambo mengine yanaendelea hapo pembeni ya ibada, tusiwavuruge.
Asante sana. Ndio. Asante.
Lakini ya unaweza ukatoa walau uhamasisho kwa wengine wanaohitaji kujifunza, vijana hasa wengi upande wa YouTube channel wanapenda sana kujifunza kinanda, lakini hawana walimu, na hata kama wana walimu, walimu wanawatoza gharama kubwa ya kuwafundisha kinanda.
Ndio.
Wewe unasemaje juu ya hilo?
Obviously hiyo ni changamoto pia kwa watu wengi, alafu pia ni changamoto kwa walimu. Walimu wengi wanakuwa sasa hivi muda wao umebana, unakuta na walimu wenyewe wana mambo mengi, labda unakuta mwalimu mwingine ni mfanyakazi, kwa hiyo muda wake ni mchache. Kwa yule ambaye ana hamu ya kutaka kujifunza kinanda, zipo nani channel nyingi ambazo unaweza ukapata skills. Hata YouTube unaweza kukuta sehemu wanaelekeza kidogo kidogo. Unajua kuna mtu anataka kucheza kinanda hapo hapo, kesho yake tu acheze kanisani. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo lazima uwe mvumilivu, lazima uende na mazoezi yale uyafanye vizuri ya kutosha.
Ya kutosha.
Ya kama kuna walimu wawe wanachangia kidogo, lakini sio uwe
Nategemea walimu tu.
unategemea walimu tu. Kwa hiyo lazima jitihada zako zote uwe ni wewe mwenyewe.
Kwa hiyo Kwa hiyo kumbe
Hata kama hauna kinanda nyumbani, kuna makanisa huwa yafungwi. Na sidhani kama kuna mtu atakukataza kwenda kujifunza kanisani. Ndio.
Kwa hiyo hata kama hawana kinanda, wengine wanalalamika kweli hawana vinanda nyumbani, atafute kanisa nalo abudu, si ndio?
Ndio.
Aende afanye urafiki na wamiliki wa vinanda pale, avitumie kwa umakini, asiharibu, ataweza kujua.
Ndio. Kabisa.
Na ndivyo tulivyojifunza hata sisi.
Ndio.
Unavizia wakati mwingine unakutwa umekaa unagongwa konzi ya kichwa kwanza, unalia we, kesho ukati tamaa unarudi.
Kabisa. Ndio.
Yeah, kwa sababu ni utaalamu na ni ujuzi. Kwa hiyo nakupongeza sana ndugu yangu mcharaza kinanda, nimefurahi sana, nimekusikia ulivyokuwa unapiga kinanda vizuri.
Ndio. Asante sana. Ndio.
Yeah. Kwa pamoja naomba tuwaage watazamaji wa YouTube channel kwa kuwaambia bye bye.
Bye bye.
Wasisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa makundi mengine.
Ndio.
Asante sana. Umesema jina?
Goodluck Oscar Mengo.
Goodluck Oscar Mengo.
Ndio.
Ah, jina gumu sana. Mtu wa wapi wewe?
Mbona ni rahisi, Goodluck Oscar mchezaji, Mengo jina la kawaida tu.
Safi sana. Nakushukuru sana Goodluck, nikutakie kila la heri.
Ndio. Asante.
Tutawasiliana zaidi.